Akikwambia mziki wa Baraka unalala, unalala wapi? Wasanii wa rekodi hawafanyi video, wasanii wanafanya video, wasanii wana rekodi audio. Sasa umelala wapi? Mziki upo na unaendelea kuwepo. Mziki wa sasa sio kama wa zamani. Zamani ukifanya mziki unaonekana kama vile haufai kwenye jamii, lakini kwa sasa sio vile tena. Ukiwa kike, ukiwa dume unafanya mziki, familia inakuheshimia. Lakini wanapaswa kujua unafanya mziki wa aina gani, wa matusi nini. Wetu wasanii wetu baraka tele kwa kila ambacho wanakifanya. Wao na zile baraka za nyumbani. Kwa unaona kuna mtu ambaye anaweza kuja, Zacha umenisaidia leo. Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie. Ni baraka zake yeye amenipa, eske wazazi wangu wamenipa baraka pia na mimi kwa kila ambacho nakifanya kwa kuongoza wasanii.
Yeah, na kukaribisha kwa mara nyingine tena ukiwa ni mtazamaji wa TMT Official TV. Na jua kwamba ni siku nyingi hatupo pamoja, lakini tena kwa siku ya leo tupo na kiongozi ambaye tutakwenda kuzungumza naye mengi. Na kabla yote kwanza niite Antoine Malashi, nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson. Na kwa siku ya leo hatuna mengi ya kuweza kukokota, lakini nikujuze kwamba mbele ya TV yako yuko kiongozi ambaye ni Zachard, ambaye ni kiongozi pia wa Baraka Flavor. Na kwa siku ya leo tutakwenda kuzungumza naye mengi sana, ya japokuwa atakuwa mafupi lakini atakuwa marefu endapo utapenda kuweza kufuatilia mambo mengi juu ya mziki na sanaa ya hapa nyumbani Baraka na Fizi. Na labda tuanze moja kwa moja, kiongozi, jambo.
Jambo sana.
Asante sana. Hii ni TMT Official TV. Kama unavyoona hapa tumekuja kutembelea, na kwanza niwajuze hapa tumekuja kumkuta kiongozi nyumbani kwake, tumekuja kumtembelea hapa, ndio maana ukuona tuko ndani ya studio yetu. Na kiongozi, ungeweza tena kujitambulisha kwa mara nyingine, mashabiki na wasanii wanaotutizama waendelee kukumbuka jina lako.
Tunasema shukrani sana kwa wandugu watangazaji ambao mmeweza kutufikia kwa siku ya leo.
Yeah.
Kwa majina sahihi naitwa Zachard Zawadi Kashindi Nestor. Mimi ni kama vile kiongozi wa Baraka Flavor ambaye anahusika na masuala ya sanaa, mziki wa hapa nyumbani kwetu Baraka. Hivyo basi naweza nikasema karibu sana katika jengo hili hapa nyumbani ni kwenu, na hivyo mna muda mwingi sana wa kuwa mnatufikia kila siku, ambao kuna jambo ndogo wala kubwa ambalo tunapaswa kuliongelea katika sanaa ya kwetu.
Yeah. Yeah.
Mnaweza kuwa mnafika kila mara na tunakuwa tunaongelea, sio mbaya zaidi sana. Kwa siku ya leo najisikia vizuri zaidi sana kuwaona mnanifikia, ni jambo kubwa sana kabisa.
Ya, asante sana na kwa kuweza pia kukaribishwa na kiongozi kama wewe, na naona kwamba furaha imetanda na Zachard hadi siku hizi umenenepa sana, ndio hela za Baraka Flavor hizo.
No. Anyway, masuala ya afya ni tofauti zaidi sana na masuala mengine.
Yeah.
Kwa sababu afya ina depend na vitu vingi zaidi sana. Usimwone mtu leo ananenepa lakini ukazani kama kuna vingi zaidi sana anavyoingiza.
Yeah.
Na usizani mtu amekonda zaidi sana, kuna vingi zaidi sana amepoteza.
Yeah.
Hivyo basi ni utulivu wa akili na moyo kuridhika na kila ambacho kilipo kwa siku, kwa muda, kwa mwezi, kwa miaka.
Yeah.
Kila ambacho kinaonekana tu. Anyway, ni vile.
Ya, asante, labda tuweze kujiingiza kiundani zaidi kwa sababu leo tumekuja na mambo takriban 8 ambayo tutakwenda kuzungumzia kwa siku ya leo. Ya, ni kwako tu mtazamaji, usiendelee kukata tamaa, endelea kuwa nasi na pia usione sahau kufollow, kusubscribe na kulike kazi zetu, na pia kwa wasanii wote wa Baraka na Fizi ambao mnaendelea kututizama kwa siku ya leo. Na labda kiongozi Zachard, tukiangalia siku hizi tuanze na mada ambayo inasema kwamba muziki wa Baraka unaendelea kushuka siku baada ya siku, na labda wewe kama kiongozi wa Baraka Flavor unaweza kuwa na lipi la kuweza kuambia mashabiki, kwa sababu sasa hivi ni wasanii ndio wanatupa sasa lalamiko zao kwa watu kwamba muziki wetu unashuka, labda kiongozi, labda hivi, labda mambo mengi. Unaweza kuwa na lipi la kuweza kuambia mashabiki kuhusiana na kushuka muziki wa Baraka?
Asante, nimeweza kushukuru zaidi sana kwa kuweza kuuliza swali kama hilo, kwa sababu muziki ni shughuli kubwa ambalo sio langu binafsi wala sio la mtangazaji binafsi wala hata msanii, sio shughuli lake binafsi, kwa sababu muziki ni sekta.
Yeah.
Muziki ni sekta, na kama ni sekta ina ministeri.
Yeah.
Culture art iko pale kwa sababu ya kutuangalia. Hivyo basi naweza nikasema kama muziki sio kitu changu pekee, ni kitu cha ujumla.
Yeah.
Raia Serikali na viongozi wote pamoja na wanamemba wengine wote ambao wanahitaji kujumuika na sisi kwenye masuala ya muziki. Hivyo basi kama kuna tetesi za kusema kama mziki umeshuka katika anga hizi na mji huu wa Baraka, comment kubwa wala neno kubwa ambalo naweza nikasema kuhusikana na ile pointi kwa upande wangu, sio kama naweza nikatetea kwa upande wa usanii, sio kama naweza nikatetea kwa upande wa uongozi wetu, sio kama naweza nikatetea kwa upande wa viongozi wa serikali, lakini kikubwa ambacho naweza nikasema kulingana na hilo swala, anyway, tukisema mziki umeshuka, tunachukua factor gani za kuonesha kama mziki umeshuka?
Yeah. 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 Nadhani kwa upande wa mashabiki wanasema kwamba wasanii hawasikiki tena, kwanza kwa upande wa show, kwa upande hata wa kuonekana mtaani kwamba msanii anaweza akatoa jipya na liende kama lilivyokuwa likienda hapo mwanzo. Ukiangalia hata wakati kiongozi Pasia Rashidi alipokuwa, wanasema kwamba awadi zilikuwa nyingi na pia alikuwa akifanya promotion kubwa sana ya wasanii wake, lakini sio hivyo kwa upande wako.
Okay, asante. De manatire, kwa upande wangu naweza nikasema kama uwaga siishi kwa kujilinganisha na uwaga sifanyi kitu kwa kutaka sifa, lakini huwaga nafanya kitu kwa ajili ya kuonesha kama katiba inanionyesha nifanye nini.
Yeah. Yeah. Yeah.
Siwezi nikafanya kitu ambacho katiba iniruhusu, na siwezi nikafanya sifa ambazo ziko tofauti sana na matakwa ya watu.
Yeah.
Hivyo basi mkiniambia sema kiongozi Pasia, nimeweza kuongelea jina la mtu kwa sababu mmenilazimisha kuliongea, lakini sio engo yangu kuweza kuongea jina la mtu kwenye interview yangu kama sikupangilia kitu hicho.
Yeah.
Hivyo basi kama kwenye uongozi wa Pasia palikuwa mashow na uongozi zingine za Baraka Flava kama mnavyozijua na labda mzijue, naweza nikawafundisha kwa siku ya leo.
Yeah.
Baraka Flava ilishakuwa na wapresida wanne.
Mm.
Kwa wapresida wanne, bahati nzuri umeweza kumuongelea Pasia, hivyo basi tunaweza fanya reference kwa jina hilo ambalo umeweza kuliongea kwa namna moja au nyingine kwa siku ya leo.
Yeah.
Lakini wewe ni mtangazaji unafuatilia mambo mengi zaidi sana. Ukiniambia sema aliweza kufanya mambo mengi makuu, yapi?
Kwanza kwa kadri ilivyo na inavyoonekana kulikuwa kukionekana hata award nyingi na pia kulikuwa hata collaboration za wasanii wa nje na tofauti na hapa mji wa Baraka alikuwa akilazimisha hata watu wengi kuwa wanazidi kupandisha mziki wao, labda kwa upande wa collaboration nzuri msanii huyu na huyu, na kutoa hata msanii wa hapa Baraka kupiga hata na wa nje, na pia wanasema kwamba alikuwa kuna ile ambayo tunaweza kuita alikuwa
Okay, mtangazaji sikia.
yeah.
Ngoja nikuoneshe kitu.
Mm.
Baraka Flava ni association, ni structure, ni kitu ambacho kinaunganisha watu.
Yeah. Mm.
Tukisema kama mtu ameweza kufanya kitu hiki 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 na kile, tunapaswa kujiuliza jambo moja.
Mm.
Amefanya vile kwa mkataba Baraka Flava wala wa management tofauti na Baraka Flava?
Yeah.
Okay. Mimi nimeshaishi katika engo za mziki wa hapa nyumbani muda mwingi sana, na najua namna gani tunahangaika sana kupata management wala masapota ambao wataweza kushirikiana na sisi kwenye masuala haya ya mziki.
Yeah. Mm.
Najua ni namna gani tunahangaika. Tusikuwe tunafanya macomparison, maana huyu akipita anapita, mwingine akipita anapita, labda inaweza kuwa vitu ambavyo vinatupatia vinakuwa vichochelezo vya kutokuelewana, kuingia kwenye mgogoro, lakini kitu ambacho sihitaji na wala siwezi nikataka kwenye maisha yangu.
Yeah. Lakini kitu cha uongozi kinahitaji tu ulinganisho mzee, sababu wakati mmoja anapotoka yule ambaye wa pili atakayekuja kukiongoza inabidi kuwe na ulinganisho fulani kulingana na kazi ambazo zimetendeka.
Okay, ndo pale nataka niongelee.
Yeah.
Anyway, kulingana na vile aliweza kufanya mambo makuu kama jinsi ambavyo umesema wewe, sio mimi, wewe umesema ameweza kufanya mambo mengi, collaboration na nini.
Ndio.
Nimeingia kwenye madaraka haya na wazia ilikuwa mwaka wa 2021, 2021.
Yeah.
Na wazia kuna mastaa wengi wa nje walifika hapa na waliweza fanya kazi nyingi sana na wastaa hapa.
Waliokuwa wanajumuika sana na mziki kwa wakati ule wanajua, ila nadhani sio muda wa kuweza kufanya detail ya masuala yote. Tukisema aliweza fanya organisation za mawadi na vingine, organisation ya award gani ya Baraka Flava? Kitu ambacho naweza nikauliza si kama kulifanyika organisation ya Baraka Flava. Baraka Flava ilifanya maawards, ilifanya mashow. Wakati sisi tunaingia madarakani, tulikuta Baraka Flava ina account gani ya kipesa, fond financier? Kwa sababu tukisema Baraka Flava imejibeba ina kiwango chake cha pesa, ina maana kama ule mtu ambaye alifanya zile maactivite alifanya na franka za association. Sio mzaa uite msanii wa Tanzania aje akafanya show hapa. Yaani association iko na makuta, iko na pesa. Sasa mtu anakuambia sema, wakati wangu mimi nilifanya vingi sana, nilifanya vingi vingi kabisa, nilikuwa na organize mashow, ma awards. Ulitosha pesa wapi? Association gani iko na pesa ngapi? Na kwa nini sisi tumeingia madarakani tumekuta association haina makuta, haina pesa? Kisha mtu akakwambia tu, mimi wakati wangu niliweza kufanya vingi, niliweza kufanya Baraka Flava ilikuwa na pesa, tukaandaa hiki na hiki. No. Anyway, all in all, wasikudanganye. Baraka Flava haijawa na makuta, haijawa na pesa, lakini tunajikaza kutumika na watu ambao wana pesa, wafanya biashara, serikali. Na ukiona association haitrete na wafanya biashara, hiyo sio association, ni kitu ambacho sisi tunajikaza. Mtu akikwambia sema Zachard hujafanya kitu, anakudanganya. Show na kina Raimo Award 2021, Raimo nasaulika jina yake ya pili, ilikuwa award. Ni ba partenaire ambao tunatafuta. Haiko aseme Baraka Flava ina makuta yake, me tunatafuta ba partenaire ambao wanaweza saidia. Kwa nini tusubirie wa Ulaya na wakati hawa wa hapa kwetu wanaweza kutumika? Alifanya ile moja.
Yeah.
Tuliongea na Smalto. Aliweza kufanya mzarau kwao hufa maskini. Kwa nini tusiamini vijana wa kwetu?
Yeah.
Smalto akifanya anaonekana hajafanya. Raimo akifanya anaonekana hajafanya. Cashman akifanya anaonekana hajafanya. Alafu wale waliweza kufanya vingi.
Yeah.
Na wazee tulifanya activity hii na wade hii kwa muda huu ambazo nimesimamia zimeendeka, na masta hao wao ndio walioweza kuganyia vile vitu ambao waliweza kufaidika. Kama tunafanya kitu sio kwa maslahi yetu, tunafanya kwa ajili ya wasanii wenyewe wapate, na wasanii wakipata sio kwa kwetu sisi, wanasaidia familia zao na mashabiki wengine waone, Baraka kuna kitu kinaendelea. Sasa mtu kwa leo akwambia aseme Zachard hajafanya kitu, ni hypocrisy. Mpaka sasa nashangaa kuna mtu anakuambia hatujafanya kitu. Ya Raimo hakuna watu walibeba matrofe, hawana nazo ndani kwao.
Yeah.
Ya Smalto hakuna watu walifanya walipata matrofe, zile matrofe hawana nazo ndani mwao.
Yeah.
Za Olivia hakuna watu walipata matrofe, hawana nazo. Sasa tufanye nini? Sasa mkiniambia sema mpaka Baraka Flava ifanye, tufanye nini?
Yeah.
Association iko pale juu ya kucreate ma circuit, tuna create ma connection. Connection wapi? Watoto wetu, wale watoto wetu ni wafanya biashara, wanapaswa wapate kwa wanamuziki wao, na wanamuziki wanapata pale pale kwa wafanya biashara zetu. Hivyo basi tunapaswa kuwapatia respect sana wale ambao watu wanajitokeza kwa kufanya mambo kama yale makubwa katika mji huu wa Baraka. Na ukisikia mtu akikwambia sema Zachard hajafanya, yule mtu mlaani. Ni mtu wa kulaani. Zachard hajafanya, akikwambia Zachard hajafanya kitu, ni mtu wa kulaani.
Yeah.
Muulize wakati wa Pasaka kulikuwa show gani?
Wenyewe wanajua.
Ilikuwa kama ni ya kama Dempsey na Waziri.
Yeah.
Dempsey ni Baraka Flava. Anyway, all in all, tuongelee point fact. Sio vile. Ni wafanyabiashara ambao tunaongea nao kwa ajili ya kutusaidia. Sio kama naongea kwa ubaya, hapana.
Yeah.
Lakini tunaongea kwa kutafuta suluhisho. Tunahitaji wafanyabiashara wajitokeze wengi kwa kufanya mambo makubwa zaidi ambayo labda mimi sikuyafanya muda huu, lakini wakuwa wafanyabiashara wanajitokeza wafanye vikubwa zaidi. Kama mtu mwaka huu alipata dola 100, mwaka kesho ikuwe show ya mtu kupata gari kubwa ya milioni 7.
Yeah, tuko hapo hapo tu kwenye masuala ya Baraka Flava. Ukiangalia sasa hivi kwanza Baraka Flava, ule mgogoro wa akaunti ya Baraka Flava mpaka sasa hivi umesimamia wapi?
That is true.
Yeah.
Account ya Baraka Flava ile ni account ya Facebook, na wazia Facebook za Baraka hakuna mtu ambaye ameshawahi kulipiwa kwenye Facebook. Na Facebook ni kitu ambacho kiko just kawaida sana.
Yeah.
Hivyo basi wasanii wasipaniki sana kuhusikana na ile, lakini naweza nikasema kama ile account ya Baraka Flava, mimi ni rais wa nne kwenye nyanja hii ya muziki wa Baraka.
Yeah. Yeah.
Kwani Honore, nawazia King Honore ndo alikuwa kwanza. Wakati ule mimi nilikuwa bado nasoma, nawazia huku chini chini zaidi sana.
Yeah.
Nilikuwa nikiingia kwenye show kule Centre Lokole nalipa 200 francs, 100 francs,
Yeah.
100 francs, 100 francs wakati ule labda ilikuwa pesa inaonekana ndogo, lakini ilikuwa kubwa kwa wakati ule.
Yeah.
DMS alikuwa vice president wa Honore. Honore akaenda shule, DMS akabana pale, akakuwa rais mwingine. Après DMS pakakuwa Pasia Rashid. Après Pasia Rashid ni mimi. Sasa kama mimi nimeweza kufika kwenye hatua hizi, sio kama waliweza kuniweka sehemu ile kwa nguvu, hapana.
Yeah.
Waliweza kunichagua kwa sababu walijua nina mchango gani kwenye sekta ya muziki. Sikuanza onekana kuwa kama vile rais tu kwenye muziki wa Baraka, lakini nilianza onekana kama mtu fulani ambaye anasapoti watu, ambaye ana vision kubwa sana kwenye masuala ya muziki kwenye hapa kwenye mji wa Baraka na mji na tarafa la Fizi kwa jumla.
Yeah. Yeah. Asante sana mtazamaji wa TMT Official TV, tuko na kiongozi Zachard ambaye ni kiongozi wa Baraka Flava au anaangalia wasanii wote na sanaa za Fizi na Baraka. Asante sana kiongozi, tuko na wewe kwenye TMT Official TV. Kwanza nikukumbushe tu anayeshikilia kamera muda kama na huu ni bwana mkubwa Wilson, na hii ni TMT Official TV. Kiongozi, na labda kwa kitu kingine utakuja kujiuliza juu ya Baraka Flava ilivyokuja kuundwa kwenye huu muhula wako mlikuwa ni watu wengi sana, lakini sasa hivi tumesikia na tumeona kwamba upungufu wa watu kwenye kamati umekuwa ni mwingi sana. Imetokana na nini na mmebaki watu wangapi?
Wewe mtangazaji, una miaka ngapi ya kuzaliwa? Ndiyo.
Na miaka karibu ni 22.
Miaka 22.
Yeah.
Hivyo basi usione kwa ubaya nimeweza kukuuliza, lakini tu ni ukweli, ni mdogo sana kwangu.
Yeah.
Mziki tumeuanza zamani sana, tumeanza kupambania mziki zamani sana.
Yeah.
Design kama kwa heshima zetu sisi ambazo tunazo kwenye sekta hii ya mziki hapa Baraka, tungejibrand kwa kusaidia wasanii, labda tungekuwa mbali zaidi sana.
Yeah.
Lakini tuliona no, tusisaidie mtu mmoja, wawili, watatu, labda hacha tupanue sekta, niwe kiongozi ili tusaidie wote kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Ndio kitu ambacho tuliweza kupambania. Ila kwa sasa mtu anakuambia no, hajafanya kitu. Unaona?
Yeah.
Sasa kulingana na hilo, mimi naweza nikakwambia kitu moja.
Yeah.
Sasa kitu ambacho naweza nikakwambia, naweza nimesha kuonesha kama wewe ni under than me, ni mdogo sana kwangu.
Yeah. Yeah.
Hivyo basi kwa miaka na kwa historia kubwa zaidi sana kwenye mziki wa Baraka Flava, ni kitu ambacho tunafanya na tunakizoea, tunajua ni namna gani Baraka Flava ilianza vipi na mpaka sasa inaishia wapi, tunajua.
Ndiyo. Yeah.
Sina details za mingi sana wala sina vingi sana vya kuongelea kuhusiana ile point. Naweza nikakwambia kama Baraka Flava sijui kama ni laana wala baraka. Toka ianze nawazia hakuna muhula ambao Baraka Flava imeshawahi kumaliza na viongozi wote ambao wamechaguliwa kwenye kamati. Lakini mi nadhani labda sio kama wale watu hawataki kutumika na Baraka Flava.
Yeah.
Wanaweza kuwa wanahitaji kutumika na Baraka Flava, lakini kwenye Baraka Flava mtu anapata nini?
Yeah.
Nous recevons aucun prix. Mais dans le cas contraire, ni manjire tu. Tunatukaniwa. Asa kwenye maisha kama haujazoea kutukanwa, hauko nguvu.
Hauko nguvu.
Yeah, yeah.
Sasa baadhi ya wengi, mtu anapata shoki kidogo. Na pale pale anasema, mimi naacha hii kazi kabisa, hainifai. Lakini pale utakuja kuangalia sisi ambao tunadumu ni wale ambao tuna mioyo migumu, tunajua nini tunafanya na tunahitaji kusaidia vijana wetu nini.
Yeah. Yeah.
Ndio maana tunaweza kudumu kitu kama hichi. Lakini tunahitaji zaidi sana watu wengi waweze kushughulika na sisi. Ukiona mtu anatukanwa nini na nini, sio kama anapata vingi, anahitaji kupandisha kitu juu.
Yeah.
Hivyo basi watu wakifika yale malengo ambao mtu ameshaanza pata, wewe utakuwa unapata $100 kwa mwezi, na wewe 50, na wewe 20, na wewe 30, labda itasaidia kwa huu muziki na watu wengi kuweza kukaa kwenye kamati ya Baraka Flava Fix bila kutokutoka.
Yeah. Yeah. Yaani ninavyoelewa mimi ni kama watu wanakimbia kamati la Baraka Flava kwa sababu wanakuwa hawapokei kitu.
Anyway, tuseme
Yaani mnakuwa tu mkipoteza mpokei.
kwa sasa tunaweka ofisi.
Yeah.
Nani atakuwa anashinda kwenye ofisi na anapokea kipi? Juu Baraka Flava inaleta nini?
Nawaza ni itakuwa ni michango ya nyinyi viongozi na wasanii.
Anyway, okay, kiongozi sio wa kuchanga pesa.
Ni wakula.
Lazima tuwe tunajua. Ndio maana nilisema kama mimi natumika kazi kwenye Baraka Flava, sio aseme natumika tu kwa kubahatisha.
Yeah.
Mimi nafuata kila ambacho katiba yetu inaongea. Na wazia miaka zilizopita huko huko nyuma, wale watu ambao walikuwa wale wote ambao unajua wewe walikuwa wanatumika tumika, hawana katiba, hakuna reglement d'ordre, hakuna statut.
Yeah.
Niambie nani aliweza kuwa na statut kwa ile miaka yote ilipita? Mimi ninayo. Sasa kwa nini niende tofauti na sheria? Najiheshimu, napaswa kuheshimu katiba, na ile katiba naonesha watu tufanye hiki ili twende, na wale watu wanapaswa kuheshimu ile katiba, na yule ambaye anajiweka hata uheshimu ile katiba inapaswa kukosti kwake.
Yeah, na labda watu tungehitaji kufahamu mlianza wangapi kwenye kamati hii?
Kulikuwa nani?
8. Na hivi mmebaki wangapi?
Wait, yeah. Wawili tu.
Nadhani ni kiongozi Zachard na MPK.
MPK ndio.
Yeah. Pia kiongozi Ndali alikuwa ndani ya kamati. Labda tungehitaji kufahamu nini kilichoweza kumsukuma naye kuacha, au ni ule msemo kwamba ndani ya kamati ya Baraka Flava hatupati kitu.
Ndio alikuwepo. No, siwezi nikasema vile kwa sababu Ndale ni official manager.
Yeah.
Ndale ni official manager kama gisi mimi nilivyokuwa official manager zamani zile, kwa sababu mtu zamani kusema hapa Baraka ma official manager, hawezi ukaniacha nyuma, lakini hawezi ukaniacha nyuma kwa sababu kuna timu ambazo zinaendelea kulingana na mimi uwepo wangu.
Yeah. Yeah.
Kuna wasanii sio hata timu tu, na wengine ambao walikuwa wanafanya sekta muziki, lakini ni wao binafsi waliweza kuendelea kulingana na nguvu zangu mimi.
Yeah.
Hivyo basi naweza nikasema Ndale ni alikuwa official manager na mimi nilikuwa official manager, na vile vile palikuwa ma official manager wengine.
Yeah.
Sasa kulingana na hilo, kazi ninayofanya mimi ni kazi ambayo inafuatana na usomi zaidi sana. Sifanyi kwa kubahatisha kama wale wengine walikuwa hawajasoma sijui na degree zao zilishia kwa namna moja au nyingine sijui, lakini mimi nafanya kazi kwa usomi, nafuata sheria za serikali.
Yeah.
Serikali inahitaji nini? Siwezi nikafanya show sijaonana na serikali. Lazima nionane na serikali. Kama kuna kitu hakiendeki tujadiliane.
Yeah.
Na kama kiendi mzuri, bora mimi nifungwe, lakini nikuwe nimefanya kitu ambacho kitaridhisha wasanii na serikali kwa ujumla.
Mm.
Hivyo basi, hapo nimeongea kama vile rais.
Yeah.
Lakini kama manager Ndale aliweza kujiuzulu, hapo ndo nilikuwa nahitaji zaidi sana kujibia.
Yeah.
Ni usomi wa katiba yetu. Hauwezi ukajiunga na Baraka Flava kisha ukasema mimi nimetoka leo tu. Nimetoka tu kwa kinwako. Watu wamekuchagua. Ndio maana hadi mpaka sasa mimi natumika kazi na MP, lakini kwa wale wote ambao wamejitoa kwa kivyao kule, mimi huwaga nasema kuna watu wawili ambao waliweza kuandika barua official kwa Baraka Flava. Kuna manager Ndale, kuna Safabi.
Yeah.
Manager Ndale kama vile kiongozi makamu na Safabi kama vile mhariri secretary.
Yeah.
Wale waliweza kuandika barua kama hawako tayari. Lakini wengineo wale ambao hawajaandika bado tunawahesabu. Kama mimi nikikosea tunakosea wote. Tukipatia kama vile kamati tunapatia wote, tunaenda vile.
Yeah.
Lakini Tunawahusisha watu wengine waweze kujitokeza zaidi sana kwenye mziki wa Baraka ili tufanye mziki uendelee, na labda hata nikitoka kesho sitoacha mziki wa Baraka nyuma, nitaendelea kusapoti watu na wale ambao watapata bahati na neema kubwa waweze kujiunga na mimi ili tufanye vitu vikubwa, kwa sababu muda umefika mwisho, tunapaswa kuachia wengine.
Yeah. Yeah. Na labda sasa tukiangalia hivi muhula wako umekwenda kufika mwisho, unaelekea kufika mwisho. Kuna kitu gani kingine ambacho umekipanga kwa kuacha, kama vile kuacha umekitimiza juu ya Baraka Flava kabla mwisho haujafika ili kufikia tena wakati mwingine wa uchaguzi?
Na wazia tumeongea kama tuliweza kufanya activities za kabambi sana ine, yule ambaye ataweza kushukuru kwa ile anapaswa kushukuru.
Yeah.
Ila kikubwa zaidi kinachoniumiza ni kuona kama tulifanya activity ine za kabambi, kuna master hawa hawa wa Baraka wamepata tunzo kwa zile zile activity, wamezificha nyumbani kwao, lakini hawajaongea kama wamepata tunzo.
Yeah. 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 Yeah.
Kinaniumiza. Ni neno kubwa sana ambalo linaniumiza. Anyway. Lakini nawazia kesho Mungu anatuwekea vingi vikubwa zaidi sana, na siwezi nikaumia kwa sababu msanii hajasema kama amepata tunzo.
Yeah.
Bora niumie kama mtoto wangu nyumbani anasema nimelala njaa. Itaniumiza zaidi sana. Lakini msanii akisema alipata tunzo na anasema hajapata, hainiumizi. Itakuwa kawaida. Juu ndio najua kesho nitabeba wasanii wengine wakubwa na watakuwa kesho wakubwa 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 kama gisi tulikuwa tunabeba wengine muda uliopita. Watakuwa tu wakubwa na wataendelea kuwa wakubwa.
Ya, nadhani kwamba watu ni wengi ambao wanaweza kulilia nafasi hiyo ya uongozi kwenye kamati ya Baraka Flava. Kwa upande wako unamuona kama kijana gani mwingine hapa Baraka ambaye anaweza kutumika kwa hiyo nafasi vizuri?
Ni wengi zaidi sana.
Kama vile nani?
Ni wengi zaidi sana vijana ambao wanajitokeza, na wazia tulishaanza kampeni za kufanya uchaguzi na tunatakiwa kufanya official kampeni.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa kufikia hatua hiyo inatubidi tumalize kitu fulani. Hicho kitu fulani ndio bado tunakamilisha tukiweza
Na ni vyema uweze kuwaambia mashabiki wanatufuata na wasanii kitu ambacho kimebaki.
hivyo basi, ndio hivyo basi tukiweza kukamilisha, kuna kitu kamoja kadogo ambacho tunaweza kukamilisha. Tukikamilisha tutaweka wazi.
Yeah.
Lakini nawazia kuna watu ambao wameshaanza kuja inbox tunaongea nao na hatuwezi tamani zaidi sana kwenye vigezo vyetu kwa kigezo ambacho cha mtu ambaye anatumika binafsi lakini hajatumika masuala ya wasanii wote kwa ujumla. Hapana.
Yeah.
Unaweza kuwa na lebo lakini ukigombea, mimi nitakuwa rais wa Baraka Flava, ujitahidi kuachana na ile lebo, ugombanie kuwa rais na utumikie wasanii wote kwa ujumla, kwa sababu wote ni wako. Mimi nilikuwa na watu ambao nilikuwa nabeba kwa zamani.
Yeah.
Lakini hivi sasa watasema mbona ile lebo ilizimika? Imekuwaje? Ni kwa sababu nimeweza kujiweka kwenye watu wote kwa ujumla. Wawe mfano wa kuigwa na waniige mimi pia kila ambacho niliweza kufanya kwa ajili ya kufanya matao kwa wasanii wote kwa ujumla na kutimiza kila ambacho katiba Baraka Flava kwa sasa ambayo inafanya na inasema.
Yeah. Yeah. Naam, asante sana kiongozi, tumesikia mengi kutoka kwako. Na mtazamaji wa TMT Official TV, nikujuze kwamba niite Anton Malashi. Nyuma ya kamera ni wake bwana mkubwa Wilson, na tuko naye kiongozi Zachard ambaye ni kiongozi wa Baraka Flava.